Naam, tunaendelea na mbele yangu hapa ni mwenye mgombea ama mtiania nafasi ya uwenyekiti baraza la wanawake pia kanda ya Kusini. Mheshimiwa, karibu. Karibu sana Bukolis Media. Na mbele yako ni watazamaji wa Bukolis Media wa Kusini lakini wa nchi nzima. Vipi umeuonaje usaili huu wa leo? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Zamda Abdalla Ngonyani, ni mtiania wa wanawake kanda ya Kusini. Usaili wa leo nimeuona wametenda haki, umeenda vizuri sana.
Naam. Usaili umeenda vizuri, na endapo na chama au kamati hii ya usaili itakupitisha kuwa mgombea wa hiyo nafasi, kampeni zako utazifanyaje na nini mikakati yako kuelekea kuwa mwenyekiti wa kanda ya Kusini? Karibu.
Asante sana. Kampeni zangu nitazifanya kampeni za ustaarabu, vile vile nategemea ushindi. Asante sana.
Mikakati yako ni ipi?
Mikakati yangu ni kuiamsha Kusini mpya. Mikakati yangu, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nategemea nikaandae watiania wanawake wa vitongoji na wajumbe katika majimbo yangu 27 ya kanda ya Kusini.
Asante. Na tumeona umekuwa mwanamuziki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kule Kusini nini watarajie endapo utakuwa mwenyekiti wa kanda ya Kusini kupitia hii idara ama kiwanda cha wanamuziki, kiwanda cha sanaa? Karibu.
Asante sana. Mimi ni artist for change wa chama. Kwa hiyo nategemea endapo chama kitaniteua na nitakuwa mwenyekiti wa kanda ya Kusini, nitaanzisha BAWACHA bendi kanda ya Kusini, kwa sababu tuna ngoma za asili, tuna taarabu, tuna mziki wa kisasa, tuna kila kitu. Kwa hiyo nategemea nianzishe BAWACHA bendi kanda ya Kusini.
Asante. Na endapo chama au kamati ya usaili haitokuteua, unadhani nini kitatokea kwako au una jambo gani utalifanya? Karibu.
Asante sana. Chama endapo akitoniteua, mimi bado ni mtiania, mimi bado ni mbunge wa Bunge la Wananchi, mimi bado nina kazi katika jimbo langu la Namtumbo. Nitaendelea kuwatafuta watiania na nitaendelea kufanya kazi katika jimbo langu la Namtumbo. Kwa hiyo haitoniathiri chochote. Asante.